Karibu kwenye YouTube channel ya Malecom, tunakuletea matukio yote.
Makambao anawajaza tena.
Ili kuyapata matukio yote haya, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii na kisha uguse alama ya kengele. Asante sana.
Mambo vipi Tanzania, karibu tena Malecom katika dawati letu la michezo na burudani. Tujuzane mambo mengi mazuri yanayojiri katika viunga vya michezo. Na hapa habari kubwa ambayo tunakuletea inatoka katika viunga vya Young Africans, ambapo tunaambiwa aliyekuwa striker wa Yanga Hafizi Konkoni amejiunga na klabu ya Olympic Azawea ambayo inashiriki ligi kuu ya Libya, ambapo lipo kundi B lenye timu 11. Awali mshambuliaji huyo ilielezwa kwamba anakwenda nchini Cyprus ambako atacheza soka la kulipwa katika nchi hiyo, lakini hivi sasa amegeukia nchini Libya. Konkoni ambaye amejiunga na timu hiyo kwa mkopo hadi mwisho wa msimu akitokea Yanga. Hivyo taarifa hizo zikufikie kwamba Konkoni yupo kwa mkopo nchini Libya katika klabu ya Olympic Azawea. Akizungumza na Malecom, mtu wa karibu na Konkoni amesema ya kwamba sababu za kuto kujiunga na klabu hiyo ya Cyprus ni za kimaslahi zaidi. Mpira ni biashara, nina familia ambayo inanitazama. Kuto kujiunga na timu hiyo kama ilivyotangazwa awali ni sababu za kimaslahi zaidi. Hiyo ni kauli ambayo alisikika Konkoni akizungumza na waandishi wa habari. Walikuwa wakitaka kujua nini hatima yake na sababu ambazo zimemfanya asicheze nchini Cyprus. Klabu hiyo ambayo amejiunga nayo ya Libya inashika nafasi ya 9 kati ya timu 11 ikiwa imecheza michezo 10 na kuvuna alama 8, ikishinda mechi moja tu, sare 5 na kupoteza michezo 4. Akiwa Yanga, Konkoni alitarajiwa kuvaa viatu vya aliyekuwa striker wa timu hiyo namba 1 Fiston Kalala Mayele aliyemaliza msimu wa 2022-2023 akiwa na magoli 17, kisha akatimkia Pyramids FC ya nchini Misri. Lakini haikuwa hivyo, kwani tangu Konkoni aliposajiliwa Julai 2023 amecheza mechi 4 tu na kufunga goli moja la papatu papatu. Ligi ya Libya huchezwa kwa makundi mawili ambapo kuna kundi A na kundi B, huku timu za kundi A zikiwa 10 na timu za kundi B zikiwa 11. Konkoni anakwenda kukutana na wachezaji waliokuwa akicheza nao katika ligi kuu Tanzania bara ambao waliondoka hivi karibuni, akiwemo aliyekuwa striker wa Simba Jean Othos Baleke aliyejiunga na klabu ya Al Ittihad ambayo yenyewe inashika nafasi ya 6 katika kundi B, na winga aliyekuwa Yanga Jezidu Kapel Morocco ambaye yeye ametua katika klabu ya Al Sadaka ambayo inashika nafasi ya 9 kwenye kundi A. Maoni yako ni ya muhimu sana na tunayahitaji ili kuboresha taarifa zetu. Na nini maoni yako juu ya uwezo wa Hafidh Konkoni anapokutana na Jean Othos Baleke pamoja na Jezi Morocco? Tuambie katika uwanja kwa maoni hapo kati. Lakini pia kama hujasubscribe basi ufanye hivyo na ubofye alama ya mshale iliyoandikwa neno share ili kusambazia ndugu jamaa na marafiki ambao unawajali. Malecom tupo kwa ajili yako. Kwa heri kwa sasa mpaka wakati mwingine. Bye bye.